Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amewajenga masahaba zake katika kutumia kila fursa inayokuja mbele yao, na kama watapitwa na fursa, basi Mtume alayhi salatu wassalam anawalaumu, anawarekebisha, anawaelimisha. Inna ad-din al-islami lam yurabbi atba'ahu ala al-intidhari wal-kasal, wa innama rabbahum ala al-mubadara wal-musaraa wa intihazi al-fursa. Uislamu haujawalea Waislamu katika kusubiri, kuwa wavivu. Hapana, Uislamu umewalea Waislamu katika kukimbilia fursa na kuzitumia vizuri fursa. Intihazul furas, kutumia fursa katika maisha yetu ndiyo malezi ambayo Uislamu umetulea. Kutumia fursa za kheri katika maisha yetu ni jambo ambalo kila mmoja wetu anatakiwa awe macho nalo. Fastabiqul khairat, shindaneni katika mambo ya kheri, katika yale ambayo yanatutia uzito kwenye kufanya kheri. Jambo la kwanza, ataswif, ni kuchelewesha mambo. Unayo fursa ya kufanya kheri, lakini unasema nitafanya kesho. Una uhakika kesho utafika? Ndio maana anasema Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, min alquwwati alla tuakhira amala al-yawm ila al-ghad. Katika nguvu ambayo Muislamu anatakiwa awe nayo ni kuto kuchelewesha kitu ambacho unaweza kukifanya leo ukasema nitakifanya kesho. Lakini tunaona kuwa ni fursa za kawaida. Unasema msiba wa leo sijajaliwa, nitaenda wa kesho. Leo sifungi, nitafunga wiki ijayo. Taswif, unajichelewesha, na kadiri unavyojichelewesha ndiyo unapoteza fursa. Jambo la pili katika yale ambayo yanatufanya tusitumie fursa vizuri, at-taraddud. At-taraddud ni kusita, kuchelewa kufanya maamuzi, nifanye au nisifanye. Kuna vitu vinakujia, nikifanya hii kheri labda ya kutoa sadaka, hapa mbele kuna fizi ya watoto skuli, ngoja nibane. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah, unapoazimia kufanya jambo songa mbele, mtegemee Allah azza wa jalla, Allah atakuwa pamoja na wewe. La tataraddad fa inna at-taradduda yaqtulu al-furas. Usitaraddad, usisite, usiendelee kujishauri na kujipa muda. Ni kheri unaweza kuifanya, ifanye. Ndio maana alisema mmoja katika wasemaji, idha kunta dha ra'yin fakun dha azima. Unapokuwa una maono, unaziona fursa ili uweze kuzitumia vizuri, kuwa ni mtu mwenye maazimio. Fa inna fasada ar-ra'yi an yataraddada. Katika vitu vinavyoharibu zile fursa zilizopo mbele yako ni ile kuwa una sita sita katika kuzifanyia kazi. Jambo la tatu katika yale ambayo yanatufanya tusitumie fursa vizuri ni kuto kupata taufiki ya Allah azza wa jalla kwenye kutumia hizo fursa. Allah anapokuamsha kabla alfajri ukaswali rak'atain, dhalika bitawfiqi min Allah, ni kwa taufiki ya Allah azza wa jalla. Ndio maana baadhi yetu ubizi ndio kauli mbiu zetu. Tukafanya khairi fulani, I'm very busy. Tunaipataje taufiki ya Allah? Kwa njia kadhaa. An nuqawiya alaqatana billah, lazima tuimarishe mahusiano yetu na Allah azza wa jalla. Pale ambapo Allah anataka uwepo kwa muda fulani, lazima uwepo hapo. Huu ni muda wa salatul jumaa, unatakiwa uwepo msikitini kwa ajili ya salatul jumaa. Katika yale ambayo yatafanya tupate taufiki ya Allah, an nasta'ina billah fi taati wal qurbat, kwenye kila khairi tumtake Allah msaada. Fa innahu la hawla lana wala quwwata lana illa billah. Jamani, hatuna nguvu, hatuna namna, hatuna ujanja wa kufanya khairi yoyote isipokuwa kwa taufiki itokayo kwa nani?